Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo katika mkoa wetu wa kipolisi Rufiji kufuatia tukio la ajali ambayo imetokea katika eneo letu, eneo la Chumbi ambayo liko ndani ya wilaya ya Rufiji, na tukio hilo ni la ajali iliyosababisha vifo vya watu wawili ambao ni waandishi wa habari wa vyombo tofauti tofauti, lakini pia imesababisha majeruhi kwa abiria mmoja ambaye yuko hospitalini ya kituo cha afya cha Ikwiriri akiendelea matibabu. Huyo amevunjika mguu wa kulia. Ajali imetokea majira ya saa 6:30 usiku kwa kugongana kwa magari mawili kugongana. Magari hayo ni gari ndogo iliyokuwa imewabeba hao waandishi wa habari ikitokea Dar es Salaam kwenda Lindi na gari aina ya Icha roli ikitokea mkoa wa Lindi kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo walivyofika katika eneo hilo yakawa yamegongana, lakini bahati mbaya dereva wa roli amekimbia na tunaendelea na juhudi za kumtafuta ili kujua ni kitu gani, kwa sababu yeye ndiye anaweza akatuambia nini kimetokea. Wengine hawa wameshafariki, hatuwezi kupata story kutoka kwao, na huyu mwingine ambaye yuko hospitalini anaendelea na matibabu, akipata unafuu atatuambia ni nini kilichotokea. Kiujumla hali ndio hiyo. Askari wa usalama barabarani na askari wa kutembelea matukio wamefika kwa wakati kwenye eneo la ajali na kutoa msaada kuwafikisha majeruhi hospitalini pamoja na miili ya hao waliopoteza maisha kuwapeleka kwenye hicho kituo cha afya ambako ndiko wapo hadi sasa hivi. Na hali ya barabara inapitika kwa sababu yale magari baada ya ajali hiyo yamesogezwa pembeni mwa barabara. Wito wangu kwa jamii, hususani kwa madereva wanaotumia barabara zetu mahali popote walipo, sio lazima iwe Rufiji, lakini mikoa mingine yoyote huko wanakopita, ni kufuata sheria za usalama barabarani. Kuna madereva ambao wanawasha taa kubwa zenye mwanga mkubwa kiasi kwamba wanapoteza madereva wenzao, matokeo yake inakuwa ni kuja kusababisha ajali za kugongana. Lakini kuna wale ambao wanaendesha magari yao wakiwa na vilevi, wanaendesha magari yao wengine wakiwa na usingizi. Sasa sisi tunaendelea na mpango maalum wa kutoa elimu kwa madereva wote ili wapate kuelewa sheria za barabarani zipo na zinapaswa zitekelezwe na kila mmoja bila kujali kwamba huyu ana cheo gani, huyu ana kazi gani, huyu anafanya nini. Hapana. Na sisi mkoa wa Rufiji tuko makini, hatuna muhali kwa mtu yeyote atakayevunja sheria za usalama barabarani. Tunamchukulia hatua kama ambavyo tunaendelea kuwachukulia hatua madereva wote wanaoendesha magari na yenye taa kubwa ambazo wamezipachika pale kwa ajili ya mwanga, wapoteze madereva wenzao barabarani. Lakini pia wale madereva ambao wanaenda wamelewa na wengine wanaenda kwa mwendo ambao ni hatarishi, hao tumekuwa tukiwakamata na kuwafungia leseni zao na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, hasa hasa mahakamani, ili waadhibiwe inavyotakiwa. Wito wangu kwa jamii ndio huo. Mtu akifika kwenye mipaka ya mkoa wetu wa kipolisi wa Rufiji aende kwa adabu kubwa sana. Ndugu waandishi habari, ninamalizia kwa wito huo. Mimi ninaitwa Senior Assistant Commissioner wa Polisi Protas Mtayoba, ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Rufiji. Asanteni sana kwa kunisikiliza.